Kazi ikiwa ni kipimo cha utu, heshima na haki ya msingi kwa binadamu. Ni dhahiri binadamu huyo akiwa amejiajiri au ameajiriwa na serikali au sekta binafsi, matarajio yake ni kupata ujira au kifuta jasho kutokana na kiwango alichozalisha, akitumia rasilimali muda, nguvu na akili zake. Kwa upande wa binadamu aliyeajiriwa, mategemeo yake ni kufanyiwa yote haya kutoka kwa mwajiri wake. Jeshi la Magereza ikiwa ni taasisi ya serikali kupitia Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, ni mwajiri wa maafisa askari magereza na watumishi raia. Kutokana na unyeti huu, PHQ Habari imepata fursa ya kutembelea ofisi inayoshughulikia mafao ya askari magereza makao makuu ya Jeshi la Magereza eneo la Msalato jijini Dodoma, na kukutana na watendaji wake ambao wanaanza kuelezea majukumu yao.
Kwa majina yangu naitwa Sifaeli Foi, ni mrakibu wa Jeshi la Magereza. Nipo sehemu ya mafao ambayo iko chini ya kitengo cha utumishi. Kazi zetu hapa kubwa zimegawanyika katika sehemu kuu nne. Kwanza ni sehemu ambayo inashughulikia mafao kwa watumishi wanaoacha kazi kwa sababu mbalimbali. Sio kuacha tu kazi, lakini inategemea, wapo watumishi wanaostaafu baada ya utumishi wao wa muda mrefu, na pia wapo ambao kwa hiari yao wanaweza wakaomba kuacha kazi, lakini kuna wengine ambao unakuta wanafukuzwa kazi baada ya kwenda kinyume na sheria, kanuni na taratibu za Jeshi la Magereza. Lakini pia kuna watumishi wengine wanaamua kuondoka kazini bila kufuata utaratibu na hatimaye wanafutwa jeshini kwa utoro. Hiyo ni sehemu ya watumishi ambao utumishi wao umekoma. Lakini pia tunahusika pia na kushughulikia mafao ya mirathi kwa wale watumishi ambao kwa namna moja au nyingine wanafariki dunia kabla ya utumishi wao kukoma. Kwa hiyo ofisi hii pia inahusika na masuala ya kushughulikia mirathi. Lakini pia tunashughulika pia na watumishi ambao wanaumia au kupata ajali wakiwa kazini. Pia ni kitengo ambacho kinahusika kutoa mafao kwa watumishi wa namna hiyo. Pia ofisi hii inashughulikia pia kwa mafao ya uzazi kwa wale askari wa kike ambao wanakuwa na sifa ya kuchangia katika hii mifuko ya hifadhi ya jamii ambao kwa sasa hivi unajulikana kama PSSSF. Yaani una S tatu hapo. Lakini pia ofisi hii inahusika na utunzaji wa kumbukumbu kwa maana ya majalada kwa watumishi ambao utumishi wao umekoma kwa sababu mbalimbali ikiwepo kustaafu, kufukuzwa kazi pamoja na kufariki dunia. Kwa hiyo majalada yote yanakuwa yanahifadhiwa na hii sehemu ya mafao.
Pamekuwepo na malalamiko kadhaa kutoka kwa askari ambao wamestaafu wakisema kuwa malipo yao ya kustaafu yamekuwa yakichelewa na hivyo kuwafanya wazalilike kwa kuendelea kubaki makambini. Na hapa mkuu wa sehemu ya mafao anatoa ufafanuzi.
Kwanza binafsi sikubaliani na moja kwa moja kwamba kuna askari ambao wanadhalilika kutokana na kucheleweshwa kwa mafao yao, isipokuwa kuna changamoto ambazo zinaweza zikasababisha mafao ya mtu yaweze kuchelewa. Kawaida ofisi ya sehemu ya mafao, namna inavyoshughulikia mafao ya kustaafu kazi, kuna baadhi ya nyaraka ambazo ni lazima zishughulikiwe na ofisi hii ya mafao. Nyaraka hizo huwa watumishi wanajulishwa vituoni ili waweze kuzikamilisha na kuzileta hapa makao makuu. Kwa kuwa ofisi yetu inahusika na uwasilishaji wa nyaraka, basi jukumu la malipo ya mafao huwa yanafanywa na ofisi ya PSSF inayohusika kulipa hayo mafao. Lakini changamoto inaweza kujitokeza, wako baadhi ya watumishi ambao mara nyingi hawafuatilii kumbukumbu za michango yao. Sasa unaweza ukakuta mtu ameomba mafao na tumemkamilisha nyaraka zote zinazostahili kwenda katika mfuko wa PSSF, na zikifika kule Wakibaini kuna mapungufu, labda kuna ukosefu wa michango ambayo sio sahihi, basi hapo ndio yenye changamoto na hulazimika kujulisha ofisi hii kwa ajili ya kutaka kujua kwa nini michango ya fulani haipo. Lakini mara nyingi tunakuta kuna makosa ya kibinadamu yanaweza yakatokea, hiyo michango imeenda lakini kumbukumbu zake zilikuwa hazijaonekana kwenye mifumo. Kwa hiyo ndio inaweza ikasababisha baadhi ya mafao kuweza kuchelewa.
Je, ni utaratibu upi na muda gani askari aliyefariki wategemezi wake hupatiwa mirathi?
Swala la mafao ya mirathi hili mara nyingi halina muda maalum, bali hutegemea baada ya mtumishi kufariki, wale ndugu wa marehemu walikutana lini na kuandaa hizo taratibu za kufungua mirathi, kwa sababu mirathi mara nyingi inaanzia kwenye ngazi ya familia, na sehemu hii kwa kweli bado ina changamoto kwa mtu mmoja mmoja, kwa sababu huwa hawaelewi taratibu za kufungua mirathi. Kufungua mirathi sio tukio automatiki, isipokuwa mtu anapofariki, kwa mfano mtumishi. Kwa hiyo wanandugu wanakutana kwenye kikao na kuandaa mustakabali wa kikao cha wanandugu, ambao hicho kikao lengo lake kubwa ni kumteua msimamizi wa mirathi. Na hao ndugu wakikutana kwenye hicho kikao, lazima ateuliwe katibu, mwenyekiti na wale wanaofuata watakuwa ni wajumbe. Na utaratibu wa hapa, wale wajumbe lazima watu wote watakaohudhuria kwenye hicho kikao lazima waandike majina yao yote matatu na kuweka sahihi zao. Kwa hiyo kile kikao kinapomteua msimamizi wa mirathi, ndio ule mustakabali unaandaliwa kwa ajili ya kupelekwa kwa eza mtendaji wa kijiji au mwenyekiti wa kijiji, baadaye kwenda mahakamani kwa ajili ya taratibu za kumteua msimamizi wa mirathi.
Fao la mirathi linaonekana linazo taratibu muhimu sana mpaka kufikia malipo. Je, ni nyaraka zipi muhimu ambazo wafiwa wanatakiwa kuwa nazo wakati wa kuomba fao hili? Jibu linatolewa na mkaguzi msaidizi Deodat Kapinga.
Yaani kweli ndugu mwandishi, kwa mujibu wa taratibu za mfuko wa PSSF ambao wenye mamlaka kutoa fao hili la mirathi, wameambatisha nyaraka mbalimbali zinazotakiwa ziwepo katika hilo fao pamoja na nyaraka zingine ambazo zinatoka kwa mtumishi, kwa mwajiri wa mtumishi na kuzipeleka fao la katika ofisi ya mafao. Nyaraka hizo zipo nyingi, lakini zingine zimeorodheshwa, lakini zingine hazijaorodheshwa katika nyaraka hizo za fao, katika fomu ya kuombea mafao ya mirathi. Lakini hapa nitajitahidi kueleza zile nyaraka muhimu muhimu za kuweza zinatakiwa kuambatisha kwenye hilo fao la mirathi. Kwanza ni muhtasari. Muhtasari wa wanafamilia ndio muhimu unaotakiwa kupelekwa mahakamani ukishaandaliwa, halafu wenyewe ndio unafungua mirathi. Baada ya hapo kuna hati original ya usimamizi wa mirathi. Lakini pia kuna nakala ya vyeti vya kuzaliwa watoto au ndugu tegemezi wa marehemu. Pia nyaraka nyingine inayotakiwa ni hati ya mshahara ya hivi karibuni, yani baada tu marehemu, baada ya mtumishi kufariki. Iko pia fomu namba 6. Hiyo fomu namba 6 ni inatoa mtiririko wa jinsi mgao wa mirathi ya wanafamilia ulivyoambatishwa. Pia kuna hati ya kutoka benki, yani bank statement inayoonyesha majina na account number ya mhusika ambaye itatumika kulipa malipo ya mirathi. Pia tunayo cheti cha ndoa kama alioa ama hakuolewa, kama alioa ama aliolewa. Kwa hiyo lazima kiwe nyaraka mojawapo ya kiambatisho kwenye hiyo fomu namba 12 ambayo namba 2 ambayo ni fomu ya mirathi. Pia kuna nyaraka nyingine, barua ya kuingia pension. Kama mtumishi aliingia pension ni sharti iwepo, na kama hakuingia pension basi mwajiri analazimika kuandika barua kumweleza mkurugenzi wa mfuko wa PSSF kwamba mtumishi wakati hadi anafariki alikuwa anafanya kazi kwa mkataba, hivyo hakuingia malipo ya pension. Pia kuna fomu za namba 2 za kutoka PSSF Yenyewe ndio fomu maalumu inayotumika kuombea fao hili la mirathi. Sambamba na hilo, kuna fomu namba 10, yani Ben 10, ambayo hiyo inajazwa na wale wote walioorodheshwa kwenye fomu namba 6 ambao ndio mahususi wanapaswa kulipa fao la mirathi. Kwa hiyo fomu hiyo lazima ijazwe, fomu hizo zote tatu, zote mbili lazima zijazwe kwa umakini na uangalifu mkubwa. Kuna kiapo cha mjane cha kutunza watoto pia na cha ujane. Lazima mjane au mgane lazima alete kiapo kutoka mahakamani kinachoelezea baada ya kifo cha aidha mke au mume wake kwamba sasa hajaoa tena. Hiko nacho pia ni kiambatisho muhimu katika fomu za mirathi. Tunacho kiapo cha kutunza watoto. Hicho kinamwelezea msimamizi wa mirathi kwamba mirathi baada ya watoto wa marehemu sasa wanatunzwa na mtu ambaye watamteua wanafamilia kwamba kama amefariki sasa ni lazima watoto wanalelewa na mtu ambaye ameteuliwa. Mara nyingi hasa kwa uzoefu tulionao, mara nyingi tunaona kwamba wanaotunza watoto ni mjane au mgane na si vinginevyo. Na kama itakuwa vinginevyo, basi tunahitaji kiapo kutoka mahakamani cha kutuelezea kwamba ni kwa nini mtu mwingine ambaye sio mzazi kati ya hao watoto analea watoto ambao sio wake. Hiki pia kinakubalika. Lakini pia kuna cheti cha ndoa kama alifunga ndoa, lakini pia kuna kitambulisho cha NIDA au leseni ya gari, lakini pia kama anayo passport size. Hizo moja kati nilivyoelekeza hivi vitatu vinaitika ni nyaraka muhimu katika kuomba fao la mirathi. Na kunatokea changamoto wakati kuandaa mafao ya mirathi. Changamoto hasa katika upande wa majina na wa ufunguzi wa akaunti zao. Wengine wanatuletea bank statement zinazoonyesha wamefungua akaunti za chapchapu. Hizo haziruhusiwi kwa mujibu wa utaratibu wa fao hili. Maanake ukileta fao la bank statement za namna hiyo, mfuko unahisi kwamba kuna kuwa labda na namna yoyote ya kuweza kuleta forgery ya katika mafao hayo. Sasa inapojitokeza swala kama hilo, tunawaeleza kwa kupitia simu za ofisini kuleta, kutoa, kufanya marekebisho hayo na kuzileta tena ofisini. Lakini pia kuna changamoto zingine ambazo tunazipata kwenye hili fao, kwa sababu ni fao linalotazamwa kwa kiasi kikubwa, kuna uwezekano forgery ikatokea. Kuna swala la fomu hizo zingine za kuto kuandika majina vizuri, kuandika majina ambayo yamekosewa, lakini pia hata nyaraka zingine hazijawekwa vizuri, taratibu hazijawekwa dole gumba, hazijawekwa sahihi. Hizo ni changamoto ambazo tunazokumbana nazo sana kwenye hizi fao la mirathi. Na mara nyingi unaweza kulalamika kwamba fao hili halilipo kwa wakati, ni kwa sababu changamoto ambazo zinazoweza kujitokeza wakati kuchambua ile fao, nyaraka zile za kuziseti vizuri, tunakutana na changamoto kama hizo. Lakini matokeo yake ni kwamba zinachelewa kulipwa, sio kwamba ni mwajiri anachelewesha. Hapana, hiyo ni changamoto pia inaweza kujitokeza kuanzia kwenye ngazi ya familia kuiandaa hiyo mirathi hadi kuwasilisha kwa mwajiri na pia kuifikisha ofisi ya PSS. Hizo ndio changamoto nyingi ambazo tunazokuwa tunakabiliana nazo.
Katika kazi hususani za kuajiriwa, huwa inatokea mwajiriwa akajikuta amefukuzwa kazi kutoka kwa mwajiri wake. Je, ni malipo yapi aliyekumbwa na kadhia ya kupoteza kazi anastahili kulipwa na kutolipwa? Msimamizi wa sehemu ya mafao anaendelea kutoa maelezo.
Mafao ambayo anastahili kulipwa askari au mtumishi au asiyostahili, mafao yote yanalipwa, isipokuwa kwa miaka hivi karibuni kuna tamko lilitolewa na rais ambaye kwa sasa ni hayati Dr. John Pombe Magufuli. Katika utawala wake kuna baadhi ya watumishi walibainika kwamba walikuwa wametumia vyeti ambao sio vya kwao, kwa maana hiyo waligushi vyeti. Sasa kundi hili lilikuwa na changamoto zake, ambapo baada ya kuondolewa kazini kulikuwa kujatolewa tamko rasmi kwamba hao waweze kulipwa mafao yao. Naweza nikasema kwa watumishi wote kundi hili ndio hawakustahili kulipwa, na mpaka sasa hivi kuna fununu fununu kwamba huenda wakalipwa, lakini mpaka serikali itoe mwongozo namna ya kulipwa. Lakini watumishi wote kuanzia kustaafu kazi, kuacha kazi, kufukuzwa kazi, kama alichangia kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii Hao wote wanastahili kulipwa, lakini kuna aina za ulipwaji wake mafao.
Je, kila askari aliyefukuzwa kazi anastahili kulipwa?
Askari au mtumishi aliyofukuzwa kazi anastahili kulipwa. Kwa mfano, unakuta mtu amefukuzwa kazi akiwa yuko pensheni na amechangia michango yake zaidi ya miaka 15 au miezi 180 na kuendelea, huyo atalipwa mafao yake, lakini kuna utaratibu wake wa namna ya kuyalipa. Lakini kuna askari mwingine anaweza kafukuzwa kazi akiwa hajachangia kipindi cha hiyo miaka 15 au miezi 180. Utakuta wakiwa chini ya pale, basi unakuta anarejeshewa ile michango yake. Huko mbele tutafafanua zaidi.
Kuna swala linalochanganya askari magereza ambalo ni tofauti kati ya fao la kuacha kazi na kufukuzwa kazi. Na hapa ufafanuzi unatolewa na mkaguzi msaidizi wa magereza Tobias Mkiwa.
Kumekuwepo kuna mkanganyiko wa mafao haya aina mbili ambayo ni fao la kukosa ajira na fao la kufukuzwa kazi. Mara nyingi askari wetu au maafisa wamekuwa wakichanganya mafao haya mawili. Kwanza nitoe ufafanuzi kwamba fao la kukosa ajira ni fao ambalo linatolewa kwa afisa au askari ambaye ameachishwa kazi bila pasi kuwa na hiari yake mwenyewe. Fao hili ni tofauti kabisa na fao la kufukuzwa kazi, ambapo mafao ya kukosa ajira fao hili hulipwa kwa mlengo, kwa kupewa michango yake yote aliyokuwa anachangia kuanzia alivyokuwa ameajiriwa. Lakini fao la kufukuzwa kazi, ambao fao hili hutolewa kwa afisa au askari ambaye amefukuzwa kazi aidha kwa kufungiwa mkataba au kwa utoro au kwa disciplinary offense yoyote ambayo imemuondoa katika utumishi wake. Fao hili pia analipwa kwa kupewa asilimia 33.3 ya mishahara yake kwa miezi 6. Na mwisho wa siku yeye hatakuwa na pensheni ya mwezi. Ina maana akishalipwa hili anaachwa tena baada ya miezi 6. Kama atapata ajira ataweza kuchangia kwa hiari na kuweza kuendelea kupata mafao yake baada ya kustaafu, baada ya kufikisha umri wa kustaafu.
Askari ambaye ameshaingia malipo ya uzeeni, pension, akiacha kazi anaweza kulipwa? Na kama alipwi ni kwa nini? Na kama analipwa, analipwa stahiki zipi? Mkuu wa sehemu ya mafao, mrakibu wa magereza Sifaeli Foi anayo majibu.
Askari ambaye ameingia pensheni na akafukuzwa kazi, huyo anastahili kulipwa. Sasa kwa sheria za kiutumishi ambazo pia tunazitumia katika upande wa jeshi letu la magereza, ni kwamba askari aliyofanya kazi kwa miaka 12 na kuomba kuingia pensheni na akapata barua kuingia pensheni, huyo tayari ni askari ambaye anajulikana ameingia pensheni. Lakini sifa ya mifuko yetu ya hifadhi ya jamii, ili ujulikane kwamba umeingia pensheni, ni lazima uchangie kwa miaka 15 au miezi 180. Sasa utaona tofauti hapo kwamba askari akitimiza miaka 12 ndio anaruhusiwa kuomba kuingia pensheni, lakini kwenye mfuko namtaka achangie ule mfuko kwa miaka 15 au miezi 180. Kwa hiyo kama huyo askari ana sifa ya mfuko wa kuchangia miaka 15 au miezi 180, analipwa mafao yake, lakini kwa utaratibu ambao wale niliozungumzia. Kwa utaratibu wa sasa hivi, askari wa namna hiyo ukipeleka maombi yake ambaye yuko pension akachangia zaidi ya miaka 15, kwanza analipwa kwa taratibu, kuna taratibu zake mbili za kuwalipa. Ukipeleka maombi, kuna fomu unajaza ya kudhibitisha kwamba kuanzia sasa hivi huyu mtu hana ajira. Kama itabainika hauna ajira, basi yale mafao utalipwa kipindi cha miezi 6. Baada ya hapo utasubiri tena baada ya miezi 18. Lengo ni kutaka kujua hapo katikati hapo baada ya miezi 18, je, utakuwa umepata kazi sehemu nyingine? Kama utakuwa umepata kazi sehemu nyingine, basi unaruhusiwa kupeleka michango yake katika ule utaratibu wa hiari na utaunganisha na ile michango mingine. Baada ya kipindi hicho cha miezi 18, kama hujapata kazi, basi utakuja kuomba ulipe yale mafao yako yote yaliyokuwa yamebaki.
Je, askari akiumia kazini na ikaonekana hawezi majukumu yake, Ni utaratibu upi huchukuliwa?
Kwanza, hili swala la askari akiumia kazini na ikaonekana hawezi kutekeleza majukumu yake, zipo taratibu za kisheria ambazo zinaanzia kwenye ofisi ya afya, ambayo kule kuna utaratibu wao wa kuundua medical board ya kuchunguza kama kweli huyu askari hawezi kuendelea na kazi au la. Endapo itabainika katika mazingira hayo na taratibu zile zikafuata za kiafya, basi mifuko ya hifadhi ya jamii huwa ina mafao ya ulemavu, kwa sababu alishindwa kufanya kazi, kule analipwa. Lakini huyo mtu lazima awe hana sifa ya kuweza kustaafu aidha kwa hiari au kustaafu kwa lazima. Kama ameshafikia zile sifa za kuweza kustaafu kwa hiari au kwa lazima, basi utakuta huyo mtu hashughulikiwi, basi atalipwa mafao yake kama alivyokuwa staafu wengine. Kwenye kipengele cha askari ambaye anaweza akaumia kazini au akapata majeraha kazini, lakini akawa bado na uwezo wa kuendelea kufanya kazi, au akaumia kwa ajali akiwa kazini na kufariki dunia, jeshi la magereza nalo linahusika kumlipa huyo mtumishi mafao ya fidia, na mafao ya fidia yako kwa mujibu wa sheria. Kwa mfano, ipo kanuni namba 5 kifungu kidogo cha pili B cha kanuni za fidia za jeshi la polisi na magereza hizi za mwaka 2014. Zimeweka utaratibu mzuri tu wa kushughulikia kulipa fidia kwa watumishi ambao aidha wameumia au kupata ulemavu au kufariki wakiwa wanatekeleza majukumu yao ya kazi. Na hiyo kanuni imeainisha vipengele kadhaa ambavyo vinamfanya huyo mtu aweze kuhudumiwa. Mmoja wapo ilikuwa ni kuunda tume ya uchunguzi wa tukio la ajali au kuumia au iliyosababisha kifo kwa mtumishi. Na hiyo tume ya uchunguzi inahusisha afisa wa ngazi za juu kutoka ofisi ya Kamishna Jenerali wa Magereza, mkuu wa magereza mkoa kwa maana ya Marapio, au mkuu wa kituo cha polisi ilipotokea ajali, mkuu wa gereza husika na daktari pia. Kwa hiyo taarifa zote hizo, hicho kikao ndio kitakuwa kinathibitisha kuweza kupata taarifa kama yule mhusika ameumia kweli na uthibitisho kwamba ameumia akiwa anatekeleza majukumu ya kikazi. Kwa hiyo taratibu ziko vizuri na huyo mhusika zinazingatiwa na anakuja kulipa mafao yake ya fidia.
Mwili wa binadamu sio jiwe au chuma. Hujitokeza binadamu huyo akaugua na wakati mwingine kwa muda mrefu huku akishindwa kufanya kazi. Je, katika muktadha huu ni utaratibu upi hufanyika?
Mtu anayeugua kwa muda mrefu na ikaonekana hawezi kufanya kazi, taarifa zake pia zinaanzia kwenye ofisi ya afya kwa kuchunguza kwamba kwa nini ameshindwa kufanya kazi. Kuna sababu za kiafya zitaendelea pale. Kwa hiyo yule mtu ataundiwa ile medical board. Taratibu nazo zikikamilika za medical board wakajiridhisha, basi kuna mafao yake yale ya kushindwa kufanya kazi kutokana na matatizo ya kiafya yasiyo mbaya, na huyo mtu analipwa. Hana tofauti na yule ambaye ili mradi hana sifa ya kustaafu kwa lazima, hana sifa, yani naweza nikasema ni yule mtu ambaye hajafikia na zile sifa za kuweza kumruhusu aweze kustaafu kwa hiari au kwa lazima.
Penye mafanikio hapakosi changamoto, na hapa mkuu wa sehemu ya mafao anaeleza mafanikio na changamoto anazokumbana nazo.
Labda tuanze na mafanikio. Kwa kweli ofisi sehemu ya mafao ambayo iko chini ya kitengo cha utumishi ina mafanikio makubwa sana, kwa kuwa sehemu kubwa inashughulikia ulipaji wa mafao kwa watumishi ambao utumishi wao umekoma kwa sababu mbalimbali. Sehemu kubwa ni baada ya mtumishi kuweza kustaafu aidha kwa hiari au kustaafu kwa lazima. Kwa maana hiyo, ofisi ndio inahusika kumwandalia huyu mtumishi mafao yake, na hiyo sehemu imekuwa haina changamoto nyingi. Kabla ya mifuko kuungana, kwa maana kutoka PSPF Ambayo ilikuwa tunafanya nayo kazi kuwalipa wastaafu, na baadaye mifuko baada ya kuungana ikaundwa mfuko mmoja wa PSSF kwa watumishi wa umma na ule wa NSSF kwa sekta binafsi, private sector naweza tukasema, ambao sisi hatuhusiki nao. Basi hapo ndio kidogo kumekuwa na changamoto za hapa na pale kutokana na mabadiliko ya vikokotoo, ambapo awamu ya kwanza kulikuwa na kikokotoo cha 25% ambacho walivyolipwa hawakuridhika kwa kuwa mafao ya mkupuo walikuwa wanapata machache. Hapo naweza nikasema ndio kulikuwa na changamoto. Baada ya kurejea kuanza kulipa kwa formula ya zamani ambayo ndio ilikuwa formula pendwa na ambayo tungependelea iendelee, kwa kuwa mazingira yetu ya kazi, hasa hizi kazi za majeshi na vituo tunavyofanyia kazi vingine viko pembezoni kabisa, remoteness area, unakuta wengi wanategemea kujiandaa kimaisha baada ya utumishi wao kukoma. Kwa hiyo wanategemea wapate fungu kubwa la mkupuo ambalo litawezesha kujenga makazi yao. Sasa kutokana na kile kiwango kuja kulipwa kidogo, ndio kulikuwa na changamoto za hapa na pale na malalamiko, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais ambaye kwa sasa ni hayati, alirudisha kile kikokotoo kwa sababu watu walikuwa hawajajua namna ya kujiandaa. Kwa hiyo hapo ndio inaweza ikawa ni changamoto sehemu kubwa kwenye kipande cha mafao. Lakini pia changamoto kubwa katika ofisi ya mafao. Kwanza kabisa, ofisi ya mafao ni ofisi ambayo inastahili kuwa na askari waadilifu sana na wenye uvumilivu hali ya juu. Kama nilivyozungumza, ofisi inahusika zaidi, sehemu ya mafao inahusika zaidi na watu ambao utumishi wao umekoma kwa sababu mbalimbali. Kama nilivyosema, kuna ambao wanastaafu kwa mujibu wa sheria, lakini kuna ambao pia wanafukuzwa kazi kwa makosa mbalimbali ya kinidhamu. Sasa hao watu pindi wanapokuja kudai haki zao, wakifika hapa wanakuja katika mtazamo tofauti wa hasira, wakionyesha kwamba huenda ofisi hii ndio imesababisha wao kuwafukuza kazi. Kwa hiyo watu wakija hapa wanakuwa ile nidhamu ya kawaida hawana, wanakuwa ni wakorofi. Lakini kwa sababu tuna maadili ya kuhudumia binadamu na sisi ni binadamu, basi tunakuwa wavumilivu kumpokea na kumhudumia mpaka tunamaliza. Lakini lengo tuhakikishe huyu mtu ameondoka akiwa anajua haki yake imepatikana. Mfano, kuna askari mwingine anakuja hapa, ukimweleza ana hasira, nyie mmesababisha mimi nilipo mafao pungufu huko, kumbe yeye hakufuata kumbukumbu zake vizuri kwenye mifuko kugundua kwamba anachangia kwa usahihi au sio kwa usahihi. Kwa maana hiyo tunajitahidi sana na sisi kama binadamu kudhibiti hasira zetu. Mtu akija mbogo ili mradi akurushii ngumi, atatukana, anapotaka kuondoka tunamhudumia vizuri, lakini baadaye akifanikiwa anatushukuru, anasema jamani, nisameheni sikujua, lakini ndio binadamu tuliokuwa nao. Hiyo ni changamoto kubwa sana ya ofisi hii. Lakini pia kuna changamoto nyingine kubwa ambayo inajitokeza, mtu amefukuzwa kazi muda mrefu, anakuja kudai mafao leo, kipindi ambacho hata zile nyaraka zake kuzipata inakuwa ni ngumu. Mtu kama huyo hakuelewi. Na tunashukuru sasa hivi kuna kompyuta, kuna kumbukumbu, lakini kuna mtu anadai mafao ya miaka 83, lazima ukatafute jalada. Kwa hiyo changamoto tuliokuwa nayo hapo ni yale majalada hayana utaratibu mzuri. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kitengo hiki kina changamoto kubwa sana ya uhifadhi usio mzuri wa nyaraka za siku nyingi. Tunamshukuru sana Kamishna Jenerali wa sasa hivi, ameruhusu yale majalada yahamishwe kuja Dodoma, na sasa hivi yamehifadhiwa kwenye jengo kubwa sana, na tayari tumeandika dokezo kuomba tupate muda wa kazi ya ziada kwa ajili ya kufanya ile kazi ya kuyakusanya yale majalada yote, na yale majalada yapo mpaka ya miaka 70 na.
Je, ni nini wito wake mkuu wa sehemu ya mafao kwa askari wote nchi nzima?
Wito wangu kwa askari, hasa kwa kuwa sehemu ya mafao inahusika na hitimisho la mafao, Ya watumishi. Kwanza kabisa ni washauri watambue kwamba michango yao ndio itakayowafanya waweze kulipwa mafao yao. Na siku hizi kuna fursa za watu kuweza kujua na kutambua na kuziona zile hati za mishahara wanayolipwa. Kwa hiyo ni waase kwanza wawe wanachungulia zile hati za mishahara yao ya kila mwezi. Je, ile sehemu ya makato ya fedha za kwenda kwenye mifuko wanazochangia ambazo ni 5%, je, zimekatwa? Kwa sababu unaweza kukuta mifumo yetu kwa bahati mbaya mchango haukukatwa kwenye ile hati, na kiwango chako cha mwisho ile take home kikaongezeka. Tunataka tuwashauri wasijione kwamba ile ni ujanja au ni bahati ya Mungu. Hapana, ile ni hasara kwao kwa baadaye. Watoe taarifa mapema ofisi ya utumishi kwamba katika makato yangu mishahara niliyopata sasa hivi sikuchangia mfuko. Kwa kufanya hivyo ni rahisi kufanya marejeo na taratibu zifanyike, ule mchango uweze kuenda, ili kwa sababu ile michango ndio fursa ya yeye kuweza kulipwa vizuri pindi atakapostaafu kazi. Lakini hiyo ni moja. Pili, tunawashauri kwa wale ambao kwanza ndio wanaajiriwa. Unapoajiriwa tu na kupata kazi, hapo hapo ujiandae na maisha ya kustaafu. Wengi wasifikiri ukibakisha miaka kadhaa ndio ustaafu. Hapana. Ukibakisha miaka kadhaa unaanza kupaniki na huwezi kujua cha kufanya. Kwa hiyo tunawashauri hasa kwa wale ambao wanaajiriwa sasa hivi, wakiingia waanze kujipanga na kujistaafu, lakini pia wajitahidi kuwa na familia mapema. Tunaliombea hilo, wabahatike kuungana vizuri kwa taratibu zinazoeleweka, wapate familia kama Mungu atawajalie, wasomeshe mapema ili watakapostaafu wasiwe na majukumu makubwa ya kuendelea kusomesha, kwa sababu elimu sasa hivi ni gharama, na ukitaka kwa kweli ujenge taifa lililo jema, usomeshe mtoto wako.
Je, nini ombi la mkuu wa sehemu ya mafao kwa mkuu wa jeshi la magereza?
Ombi langu binafsi kwa mkuu wa jeshi ni muombe sana alitupie sana macho, atupie sana macho kwenye kitengo katika sehemu ya mafao. Hii ni sehemu nyeti sana. Hii ni sehemu ambayo inaleta amani. Ni sehemu ambayo tunategemea kila mstaafu, sio askari wa ngazi ya chini au ya kati au ya juu, atakavyoondoka anategemea aweze kuishi kwa kutegemea mafao yake atakayolipwa kutokana na nguvu yake kubwa kuitumia akiwa ndani ya huu utumishi. Kwa maana hiyo, changamoto zilizopo hapa kubwa sana sana ni tunaomba atuongezee vitendea kazi, ikiwepo tupate hizi printer kubwa, kwa sababu nyaraka zinazoletwa kutoka vituoni huwa zina mapungufu makubwa sana. Sasa hivi tunamshukuru sana, tunatumia hizi printer ndogo ambazo kwa ofisi ya mafao zinachoka mapema. Tunalazimika kwa kuwa kila ofisi hapa makao makuu kuna hizo mashine za kutoa kopi, waga tunaenda kutoa huko, lakini ofisi ya mafao kama ikipata printer kubwa, ikipata printer za kutosha na photocopy mashine kubwa, basi tuna imani tutakuwa tunapunguza ile changamoto ya kutafuta kopi huku na huku, ili kumharakishia huyu mstaafu asipate shida katika uwasilishaji wa nyaraka zake kule kwenye mifuko ya hifadhi ya jamii.
Aliyewahi kuwa mfanyabiashara na mfadhili mkubwa raia wa Marekani, ndugu John Rockefeller aliwahi kusema kuwa kila haki inaendana na wajibu. Ni wazi waajiriwa wanapodai haki zao hawana budi kuwajibika ipasavyo, lakini pia waajiri hawana budi kuheshimu na kutimiza haki za waajiriwa wao. Ni mimi mtayarishaji na msimuliaji wako Javius Kaijage Byarushengo kutoka chumba cha habari magereza makao makuu iliyoko Msalato jijini Dodoma, nikikuaga hadi wakati mwingine, kwa elini.